Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. Kumbuka leo ni Monday 18 mwezi wa tano 2026, and the matatu operators walikuwa serious when they say that they wanted to have maandamano because of the hike in fuel price, and also many Kenyans across the country wamedecide kuwa join. So leo ni total chaos and the private vehicles wengi wao wanazuiliwa kwenda different places cause the public sector wana feel like the private sector inafaa wa join kwa the ongoing maandamano because of the fuel price. Hike of fuel ina affect kila mtu, that's why kila mtu inafaa kuwe kwa streets akiandamana. Also many people today wameturn kuwa pedestrian, ni kuwalk mguu back bandika back bandua cause hakuna magari, and the few matatu zenye walipata mwendo wa asubuhi, the few people wenye tuliongea nao walisema the price ilikuwa so high, so ni kubaya, and the president of Kenya William Samoei Ruto should see this and reduce the amount of petrol, or rather the fuel, cause the common mwananchi, the Kenyans wanateseka kwa sana because of this hike across the country. And also watu inafaa wakuwe so careful cause times like this ndio wezi wanatokea. You know the economy ni hard, kila mtu anaweza take advantage because of the ongoing maandamano, so people should be careful kutoka kwa nyumba, and if ikiwezekana mtu anaweza kaa tu kwa nyumba the whole day cause pia nje ni kunoma. Ukitembea miguu wewe peke yako alone unaweza patana na rende mbaya, then all of your belongings ziende ama ziibwe na mikora, au sio? So people should take care. The government maybe itasikia the cry of common mwananchi, ndio mafuta iweze kurudi chini cause the petrol ndio kila kitu, mafuta ndio kila kitu kwa our country, kutransport mizigo, kutransport people, kutransport everything we need petrol. So mafuta yakizidi kupanda juu itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Wakenya. And also we have seen our neighboring countries, Tanzania, Uganda, au mafuta haijapanda, so ni kumaanisha tu kuna corruption somewhere inaendelea. It's high time the government of Kenya ina come up na strategy yenye itasaidia sana pakubwa kuimarisha the economy of Kenya.